Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma ambayo imeundwa na viongozi mbalimbali wa dini wameupongeza uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa utoaji huduma zilizo bora, lakini pia wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi bora anazoendelea kuzifanya.
Kwanza kuipongeza serikali kwa namna ambavyo imeboresha na kuwekeza huduma za afya kwa hospitali mbalimbali hapa nchini, lakini hususani tunazungumzia hapa Benjamin William Mkapa. Serikali imetufanyia mambo mazuri sisi kama wana Dodoma, makao makuu ya nchi, kuwekeza kwenye hospitali hii imetusaidia sana sana. Maana yake tulioko hapa niko na Shehe Kuzungu ambaye pia ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma. Sisi kati ya wale wengine, sisi tumeguswa sana kwa sababu tumetibiwa hapa, na kutokana na hiyo tiba leo tuko hapa, vinginevyo tungezungumza mengine. Si ajabu nafasi kama hii mimi nisingeiona tena, kwa sababu mimi nililetwa hapa nikiwa siko vizuri, nikilala chali namna hii nashindwa kupumua, na sikulala kabisa usiku wa tarehe 16, 15, 16 mwezi wa 4. Bahati nzuri madaktari wako hapa, Mheshimiwa Mkurugenzi, ni watu makini, hata ukipiga simu usiku wanakusikiliza. Na kitu ambacho kiligusa sana moyo wangu, Mheshimiwa Mkurugenzi na wafanyakazi wote wa Benjamin William Mkapa, tumekuja hapa mimi na ndugu yangu Sheikh Kuzungu, naye ataongea vile alivyosaidiwa hapa. Tumekuja hapa miongoni mwa wale 10 na zaidi wengine pengine tumekuja kusema asante. Kazi mlioifanya ni kubwa. Sisi ni viongozi wa taasisi. Fikiria kama mimi ningepoteza uhai, ndugu yangu angepoteza uhai, taasisi zetu zingelikuwaje? Unajua, unaweza kupata mtu lakini sio kila mtu anafiti katika eneo alilopo. Tunatofautiana. Hiyo ni ukweli usiopingika. Kama ambavyo mkurugenzi wewe uko hapa, sio kila mtu ataweza, sio kila mtu. Yaani Mungu alikuleta hapa kwa kazi maalum, ndio kama hivi kutusaidia wakina sisi. Mambo yanayoendelea hapa, mimi nikifika nashangaa, naona watu wamevaa zile aproni, anasema niulize mimi nikusaidie. Kitu cha ajabu. Hata kama mtu angetoka, hata kama angetoka labda Malawi, akijua tu Kiswahili atasoma tu pale, niulize mimi nikusaidie. Hapotei. Hata kama we ni mara ya kwanza unaingia Benjamin William Mkapa. Utaratibu ni mzuri, manesi wanajali, madaktari wanajali. Ukiingia kukutana na daktari unaona kabisa matumaini ya kupona, vile anavyoongea na kufariji, anakutia moyo, yani mpaka unajisikia kwamba kumbe naweza kutoka vizuri. Zamani hizo kule kwetu kulikuwa na hospitali ya mission. Watu walikuwa wanavutiwa mpaka akilazwa akishapa discharge anasema dokta bado hapa. Nini? Namna ambavyo anahudumiwa. Yaani anajihisi kwamba akirudi nyumbani shida itarudia. Anataka tu kukaa hospitali. Nani anapenda kukaa hospitali? Lakini huduma zinawavutia watu. Ndio maana ukija hapa unakuta watu wamejaa. Nini? Lugha na huduma mnazozitoa. Kwa hiyo cha kwanza kusema asante kwa serikali. Serikali ya awamu ya 6 imejitahidi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Imefanya kazi kubwa sana. Ndio maana tuko hapa.
Tunawaambia wananchi wajue, walioko hapa na walioko mikoa mingine, kwamba serikali imewekeza Dodoma, matumaini yapo, kuna madaktari wazuri, kuna manesi wazuri, kwa hiyo kuna huduma zote nzuri zinapatikana Benjamin William Mkapa. Lakini jambo la pili ni kukushukuru wewe mkurugenzi na uongozi wako na watendakazi wako wote katika hospitali hii, wafanyakazi wote wa Benjamin William Mkapa. Tumekuja kukushukuru kwa namna ambavyo unajali. Mimi siku moja nimekuja hapo na nimekuja na mke wangu. Niwape tu mfano ndugu zangu. Bahati nzuri mheshimiwa mkurugenzi huwa anamuona ona kwenye runinga anapita pita. Sijawahi kukutana naye lakini kwa anamuona. Sasa nimefika pale reception nikaona amesimama mahali hivi. Kwa ujasiri nikaenda nikamsalimia. Sikuvaa hivi kiaskofu, nivaa tu kawaida, lakini nikamtambulisha kwamba mimi ni nani. Saa ile ile mkurugenzi alimtafuta mtu wa kunihudumia na niliona huduma nzuri, sio tu kwa sababu mkurugenzi amesema, lakini ni utaratibu ulioko hapa. Nikahudumiwa, nikasema mkurugenzi amejali. Kwa hiyo natoa shukurani sana kwako mheshimiwa mkurugenzi, lakini pia namna mnavyotuhudumia sisi wazee. Kwenye kitengo cha moyo mara nyingi huwa nahudhuria pale, naona wazee wamekaa, jinsi wanavyohudumiwa, wana matumaini.
Kwa kweli hospitali Benjamin Mkapa, yes, tunatakiwa tujivunie Dodoma. Tuna hospitali ya watu kuanzia mtumishi wa chini, mhudumu wa usafi ni mwema, ni mtu ambaye anajali kazi yake. Sasa ukija kwa wauguzi, kwa madaktari, asanteni sana. Kwa kweli mkurugenzi, wewe binafsi tunaona kwenye mitandao, tunashuhudia mwenyewe wenyewe tukija huku, utafikiri unajua mkurugenzi ambaye hajui anachokifanya anakaa mezani wala hazunguki huko, anangoja taarifa. Lakini wewe ni mkurugenzi unajitambua, unafahamu ni kwa nini wewe ni mkurugenzi. Mkurugenzi wa nini? Nafikiri hiyo ndio unachojiuliza na Mungu amekusaidia. Kama mimi ni mkurugenzi, okay, mkurugenzi wa nini? Je, kama ni mkurugenzi wa kusaidia wauguzi, madaktari na nini na kuhakikisha wauguzi wa wagonjwa wanapona, nikaone wapi pamekwama, nisaidie kuomba utatuzi. Mkurugenzi, asante. Lakini pia mkurugenzi, wajapokuwa wanasema tu mgema ukimsifu sijui nini. Hayo ni maneno ya kizamani sana. Unao madaktari waadilifu, wenye kauli njema, na manesi wako ni wazuri, wanathamini watu.
Ndio,
Reception hakuna maneno ya karaha. Ukianza kupata karaha pale reception, hata imani ya kutibiwa inapona, inaondoka. Na ukikosa imani, kama imani huna, shughuli kweli kupona. Kwa hiyo mnatujenga imani, na tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu, kwa kweli ameboresha, ameleta vifaa vingi Benjamin Mkapa na mahospitali mengine, lakini Benjamin Mkapa nafikiri huenda sisi ametupendelea sana, na tunamuomba basi, kwa sababu hii hospitali, Mheshimiwa Mkurugenzi, si watu wa Dodoma tu, watu wanatoka mikoani huko wanakuja kutibiwa, wanatoka nje ya nchi wanakuja kutibiwa. Tunamuomba apaimarishe zaidi katikati ya makao makuu ya nchi. Hapa ndiyo makao makuu ya nchi, katikati ya nchi. Kwa serikali inachokifanya ni sahihi kabisa. Nikisema sana nitaharibu.
Kwa kweli nawashukuruni sana kwa wema wenu wenzangu. Sisi tumeunda tutoe ushuhuda huo. Mwenyezi Mungu mkurugenzi, japokuwa tutamani uondoke Dodoma, basi akupe nafasi kubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni.
Na hapa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika anaeleza jinsi alivyofurahishwa na viongozi hao wa dini kufika hospitalini hapo na kutoa pongezi zao.
Nikiwakilisha watumishi wenzangu wote wa hospitali ya Benjamin Mkapa, bodi ya wadhamini, lakini pia viongozi wetu wa Wizara ya Afya, kwa kweli ni tukio ambalo linatutia moyo sana sisi watumishi wa afya. Tukiona viongozi kama nyie wa kiroho mkathamini namna tunavyotoa huduma kwa hudumia wananchi, na nyie mkatoa ushuhuda wa kwamba mmefika hapa mkahudumiwa vyema, kwa kweli sie tunafarijika sana sana sana, na hii inatuongezea ari ya kufanya kazi zaidi na zaidi. Tunaamini na ndio ilivyo kwamba sisi kama binadamu, kama wataalamu wa afya, tunatekeleza majukumu yetu kwa kumhudumia mwananchi, lakini sisi sio waponyaji. Anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, sala zenu mnavyotuombea, mnavyoombea wagonjwa, najua mkiwa msikitini kule Shehe Kuzungu naombea wagonjwa ambao wako mahospitalini, Baba Askofu Chande na maaskofu wengine wote walioko hapa na mashehe wote, mkiwa huko kwenye nyumba za ibada mnatuombea sisi wafanyakazi, lakini na wagonjwa ambao tuko nao hapa. Kwa hiyo nyie mna mchango mkubwa sana, kwa sababu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu hamna linalowezekana hapa duniani. Kwa hiyo mimi niombe tu niendelee kutoa shukurani kwamba nyie mmewakilisha wananchi wote ambao wamefika kupata huduma hapa, na Baba Askofu hapa amezungumzia mfano wale wakoma 10. Kwa hiyo nyie ni wale miongoni mwa wale wachache waliorudi kutoa shukurani. Kwa hiyo nashukuru sana sana kwa upendo huo ambayo umetuonyesha, na kwa kweli niseme bila kuficha kabisa kilichopo moyoni mwangu, kwa kweli tumefarijika sana. Hakuna sababu yoyote ambayo kweli iliwalazimu kuja kufanya hivyo, lakini ni kwa upendo wenu. Najua mna majukumu mengi ya kutekeleza huko, lakini mkaona siku ya leo muweze kufika hapa na kutoa shukrani zenu kwa upendo wa dhati kabisa na kueleza wananchi wa Tanzania kwa namna gani ambavyo hospitali hii ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namna gani wananchi wanavyohudumiwa kwa sababu ya jinsi ambavyo serikali imeweza kutuwezesha kutupatia vifaa tiba kama mlivyozungumza. Kwa kweli tunawashukuruni sana. Ni kweli kabisa serikali ya awamu ya sita imetujali sana, na ndio maana tunaweza kufanya haya mambo yote. Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza namna ambavyo maslahi yetu yameboreshwa, madeni yetu yameweza kulipwa. Kwa kweli haya yote kwa ujumla yanatufanya sisi tuwe na hali ya kufanya kazi kwa kujituma na kuwahudumia wananchi vyema ipasavyo. Kwa hiyo haya yote mnayoyaona ni kwa sababu ya sala zenu, lakini pia viongozi wetu wa kitaifa namna ambavyo wametutengenezea mazingira bora kuhakikisha kunakuwa na vitendea kazi vya kisasa, na ndio maana hata huduma ambazo Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa tumeweza kuzifikia, kuzitoa huduma ambazo zilikuwa hazipatikani hapa nchini, upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uroto. Kwa tunasikia tu, mimi mwenyewe nimesoma kipindi nasoma, unasoma tu kwenye vitabu unaona ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini serikali yetu ya awamu ya sita imetujengea mazingira, imetuwezesha na kutuletea vifaa, na kweli tunaona sasa vitu hivi vinafanyika hapa nchini. Na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa, ni kweli tunapata wananchi wengine kutoka nje ya nchi wanakuja. Nimeshatibu wa Kongo hapa, nimeshatibu mwingine alitoka Oman akaja hapa, wengine Komoro na kadhalika, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo ni kweli ule utalii wa kimatibabu sasa unadhihirika kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza wakati anaingia madarakani. Kwa hiyo asanteni sana. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kutoa shukurani kwamba kwa kweli kuja kwenu umetufariji, na sisi tunaamini hii ni ibada.
Ni ibada ambayo kwa kweli inatunufaisha sisi, ili kusudi mikono yetu tunaenda kuitumia kuwatibu wananchi ikabarikiwe, na tuzidi kuwahudumia vizuri kwa upendo, kwa lugha nzuri, na mwisho wa siku wananchi waweze kupata matibabu mazuri na wakapone magonjwa yao walionao wanaporejea kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunaamini hii ni sadaka, ni ibada kwetu sisi, mimi na watumishi wenzangu. Tuendelea kuwashukuruni sana na muendelee kutuombea, lakini pia pasipo kusahau kumwombea kiongozi wetu mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan. Anao majukumu makubwa ya kuiongoza nchi na anatuongoza vyema kabisa. Muendelee kumwombea pamoja na serikali yake yote jumla kwa ujumla, na sisi watumishi wa serikali ya awamu ya sita. Asanteni sana sana, naomba nisizungumze mengi sana. Niendelee kuwashukuru sana sana sana. Wakati wowote msisite tena kufika hapa na kutujulia hali na kutuombea. Siku nyingine naweza mkaamua tu bana, leo ngoja tukaendeshe ibada pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.